Bwana, niko na Msami, dansa bora sana Afrika. Hiyo ni kwa mujibu tu wa posti ambayo aliposti Irene Uwoya kwenye mtandao wa Instagram. Msami, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Umekuwa gumzo kidogo siku ya jana. But I hope uliona ile posti. Kwa kwanza kitendo cha kuiona umepostiwa pale ulijisikiaje?
Mi nilichukua poa sana kwa sababu mtu kama anatambua uwezo wako na anaongea kwenye platform yake, hiyo ni kitu kizuri sana kwangu mimi kwa sababu hiyo ni credit kwangu. Yaani Irene anajua uwezo wangu na ni kweli anajua kwa sababu tumekuwa pamoja kwa muda mrefu sana, amekuwa akiniona nikifanya vitu nini. Ya, kwa hiyo anaelewa mimi ninachokifanya na anajua uwezo wangu, na ndio maana zile hisia zilikuja mpaka kufikia kuandika kwamba I'm the best nini. Yeah.
Sawa, lakini gumzo jingine lilokuja kuibuka ni baada ya kuja kuposti naye posti yako kaandika ndoa, eti ndoa. Ile ulikuwa unamaanisha nini au ulilenga nini?
Nafikiri watu wanatakiwa kujifunza kuacha vitu wanapoviona mpaka mtu anapozungumza. Kwa sababu mimi nimeandika eti ndoa, sija mention mtu, sijamlenga mtu yoyote. It's just hisia zangu zimenituma niandike eti ndoa. Umenielewa? Inawezekana ikawa ndoa yangu mimi inakuja. So vyovyote vile inaweza kuwa.
Okay.
Inaweza ikawa ndoa yangu mimi inakuja. You never know.
Sawa, kabla tujazungumzia ndoa yako, lakini kutokana na Irene Uwoya yuko ndani ya ndoa na nyinyi mlishakuwa wapenzi, ndio maana watu wakahusisha. Sasa sijui kama ulifikiria hilo.
Inaweza ikawa ina relate na hivyo kwa sababu mimi na Irene tulikuwa tuna mapenzi, lakini pia inaweza pia si relate kwa sababu hiyo ilikuwa muda mrefu sana. Yaani ilikuwa muda mrefu. Umeelewa? Haiwezi kuwa nifunge mimi nisiposti vitu vingine kwa sababu labda kuna mtu ataihusisha posti yangu na kitu fulani. Nimekuwa kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti, kwa nini isiwe mtu mwingine akawa Irene? Sio, umenielewa? Kwa hiyo for me, yani post yangu ilikuwa na express maisha yangu. Na kwanza unajua mimi sio mtu wa kufake fake, umenielewa? Na naongeaga reality na naishi katika ukweli. Hiyo ndio lifestyle yangu. Ukimuuliza mtu yote ananijua, hiyo ndio lifestyle yangu. Hakuna kitu ambacho nakifanya cha kufake sijui nini. Kwa hiyo ninachokiposti, ninachokiandika, ninachokiongea, ninachofanya kokote ni ukweli halisi wa maisha yangu. Iwe nafanya mistake, iwe napatia, lakini ndio ukweli halisi umefika. Nikifanya mistake nitajua jinsi gani nitarekebisha. Nikipatia nitategemea kupongezwa. Kwa hiyo post yangu imekuwa na misunderstanding kwa watu, lakini I know what I'm doing na najua kitu ambacho nimeandika, na pengine ipo siku wataelewa kwa nini niliandika vile au vipi, but for now it's just nimeposti kwenye hisia zangu za ndani, hisia ambazo sijakuwa tayari kuzikaribisha kwenye macho ya watu.
Okay, ulimwomba kuposti au wewe mwenyewe ilikusurprise tu?
Hakuniambia kama ananiposti. Although mimi na Irene tunazungumza, tunaongea. Na haikupita siku nyingi tulikuwa tumeongea, tumepiga story, nimeenda kwenye pub yake. Nishaenda kwenye pub yake so many times. Tunapiga story nini, tunakunywa, tuna enjoy, najua hivyo yani. Kwa hiyo tumepiga story, nimeenda kwenye pub yake last time, nimemsindikiza, nimerudi, hatukuonana tena, ndo ameposti jana. Kwa hiyo ameposti tu, sio kwa sababu labda mimi nimemwambia au yeye alinipigia simu na kuposti, no. Yeye amekaa mwenyewe, ameshika simu, amefeel kitu, ame recall labda vitu ambavyo tulikuwa tukifanya way back nini, kwa ame recall na kuona kwamba this dude bwana ana deserve kuwa king.
Na okay, ya, tofauti na hilo You're the king.
And I'm the king, I'm the king, I'm the king.
Okay. Kuna kitu kingine uliandika baada ya posti ya ndoa, ni ndoa tukaja ukasema mtoto akililia wembe sijui na nini. Ulikuwa una watu wakairelate labda unamdisi Dogo Janja au ni je kijembe umemtumia Dogo Janja. Hiyo vipi?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi sio mtu ambaye nafanya vitu kwa kutaka kugombana na mtu, kufake maisha fulani fulani hivi, umenielewa? Mimi nafanya maisha yangu halisi, umenielewa? Na mimi nimeandika message, ujumbe, mimi ni kioo cha jamii. Ujumbe wangu unaweza ukatumika na mtu yoyote, umenielewa?
Yaani maneno yangu yanaweza yakawa funzo kwa hata kwa kweli, unaweza ukalitumia neno langu kumtumia mtu, si umeelewa? Like nikiandika mtoto akililia wembe mwache ajikate, kama unataka kumfundisha mtu unaweza ukamtag pale ukamwambia bwana acha kulilia wembe utajikata. Ikawa ni funzo kwake, kwa sababu mimi ni sauti yangu ina,
Kwa hiyo pale alilia wembe nani sasa, Dogo Janja, Irene Uwoya?
I don't know, watoto wote ambao wanalilia wembe waache wakate.
Na unafahamu kwamba ulipata taarifa wakati wanafunga ndoa, Irene anaenda kufunga ndoa, alikwambia bana mimi naenda kufunga ndoa, au alikualika hata japo ndoa ilikuwa ya siri siri sana?
Hiyo ni none of my business, kwa hiyo
Walikualika lakini.
siwezi kuzungumzia hizo issue, umeelewa? It's none of my business kwa sababu mi sihusiki, siwezi kuwa mshenga kwenye ndoa, siwezi kuwa mshauri, siwezi kuwa, kwa sababu mimi ni ex girlfriend wa Irene, siwezi kuparticipate kwenye kitu kama hicho, umeelewa?
Lakini wewe
Ngoja nikuulize swali moja. Demu ambaye mimi nimeshaikuwa naye, unaweza kusikiliza ushauri wangu wewe ukiwa ni demu wako kwa saizi?
Ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo siwezi kushiriki kwa design yoyote, iwe kama mshenga, kama mwalikwa, kama siwezi. For me, mimi ukinialika nitakuja, lakini wewe huwezi kunialika.
Okay. Na
Mimi binafsi niko yani moyo wangu nafikiri uko tofauti sana.
sawa, kuna kitu ulisema kwamba mnawasiliana au unaenda kwake unakunywa. Ulimpa hongera baada ya kufunga ndoa, akamwambia bana hongera ndoa, maisha mengine umeanza.
Niliposti nikampongeza na alirespond akajibu thank you.
Yaani nataka ile private.
Actually mimi matukio yote ambayo yanamtokea Irene tunazungumza, lakini tukio la ndoa ni tukio ambalo nisingeweza kulizungumzia.
Okay.
Kwa sababu kulizungumzia tu nikianza kuongea naye ni kama mimi naanza kuingia katika vitu ambavyo havinihusu. Kwa sababu kumbuka mimi na Irene tulikuwa katika situation gani, na hiyo situation ambayo tunakwenda kuzungumza, nazungumza nini? Nitachozungumza ni kumpongeza tu basi. Nikienda deep it's either nimkere mtu mwingine, which is sio nzuri.
Sio nzuri. Sawa, umepongezwa jana kama ni mchezaji mzuri na nini, amekupa wewe umefeel sasa wewe ni king. Imekupa nguvu kuja kurudi kwenye game kufanya vizuri sasa, yani kurudi kutoa wimbo mwingine au zile attention zimekupa kitu fulani.
Actually mimi na taratibu zangu za kazi zangu hazihusiani na mtu mwingine kunipongeza na kunimotivate. Lakini motivate ni nzuri kwa sababu inanisaidia mimi kuweza kuweka motisha zaidi kwenye kazi zangu, lakini haihusiani na mimi kutoa nyimbo, haihusiani na mimi kufanya kitu chochote. It's just pongezi tu, na vitu vyangu vinaenda, nina kazi zangu zinaenda, nafanya shows, apart from shows na biashara zangu, nina pesa, najivunia kuwa na pesa, sina shida.
Wow, kama benki kuna mtonyo wa maana.
Yeah, niko vizuri. Kwa hiyo si yani ukisikia nimetoa nyimbo hujasikia, ukisikia nimefanya show sijafanya, mimi niko vizuri, yani maisha yangu yako vizuri.
Unajipa ni kati ya wasanii wangapi, yani ni msanii unajiona kwenye wasanii wangapi wenye fedha kibongo bongo?
Siwezi kujitabiria, lakini
Yaani unahisi lakini wakitoka fulani na fulani mimi nimo, au mimi ndo nawazidi fulani na fulani.
siwezi kujipa nafasi, lakini najisifia kwenye uwekezaji ambao nimeufanya. Yaani najisifia kwenye uwekezaji ambao nimeufanya. Nimewekeza katika biashara, so nyingi tu, sina stress.
Biashara gani? Okay. Yaani kwa mtu anayemwona Msami juu juu hivi ajue kama Msami anamiliki biashara kama za kiasi gani.
Siwezi kuisema hapa bwana, lakini niko vizuri, yani niko vizuri.
Okay, una vitu
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
uwekezaji wako uliofanya uko mahali ni wa aina nyingi, lakini unaweza ukafika labda kama milioni 100 hivi na zaidi na kitu cha namna hiyo.
Sitaki kuanza kusema nimewekeza kiasi gani, lakini watu wanataka kujua nimewekeza
Kwenye manyumba, biashara za kuuza vitu au
kwenye engo tofauti tofauti, kwenye engo tofauti tofauti, na magari yanafanya biashara, na nyumba, na biashara nyingine.
Wow. Magari kama ngapi?
Yaache tu, mimi sitaki mambo ya kuanza kuongea vitu mbele ya kamera, vitu ambavyo sitaki kuviongea, sitaki kuviongea hivyo vitu.
Lakini kwa mwezi una uhakika wa kuingiza fedha nyingi sana.
Ya, na hakika sio kwa mwezi, kwa wiki.
Kama shilingi ngapi kwa wiki unaingiza?
Nyingi tu kwa wiki. Nyingi tu.
Kama at least hata mtu anakuona tu Msami lakini afahamu bana, mimi Msami, mimi ni shabiki wa Msami, lakini Msami namshabikia yuko hivi. Kile ninachokiona kwenye mtandao si kile tu, ana vingine ambavyo viko nyuma.
Yaani watu wanatakiwa kuishia kujua hapo tu, lakini zipo. Zitapotakiwa kuonekana zitaonekana.
Okay.
Sawa, mashabiki wako pia wanahofu labda uhusiano wako na Dogo Janja sio mzuri. Hebu waambie sasa hivi kutokana na kile kinachoendelea, labda ushikaji wako na Irene Uwoya, je, mna ushikaji na Dogo Janja au ni watu mkoje?
Unajua kuna mshikaji alafu kuna mtu ambaye mnajuana. Mimi na Dogo Janja tunajuana kwa sababu tumekutana kwenye game nini na tuko poa, we talk nini hivyo. One of the guy ambaye ana appreciate sana kazi zangu na kwa bahati nzuri nimeshiriki kufanya vitu vyake baadhi kwenye kazi zake siku za nyuma na vilimsaidia kufika katika level fulani nzuri. Kwa hiyo ana appreciate sana most of the time na ananiambiaga na ameshawahi kupost kuandika. Kwa hiyo mimi I appreciate that, lakini sitaki kuipa linki mahusiano yangu na Dogo Janja yaunganishe mahusiano yangu na Irene. Umeelewa? Au mahusiano yangu na Irene na link kwa Dogo Janja, sijui umeelewa?
Lakini hivi karibuni mmewasiliana hivi toka imekuwa hivi?
We talk, yani kawaida tu ile mambo vipi inakuwaje hivyo, yani kawaida.
Okay.
Lakini mimi nina urafiki sana na Irene comparing to,
Dogo Janja, yani urafiki karibu wenu na
nisiseme Dogo Janja, comparing to mume wake.
Mume wake Dogo Janja.
Mume wake Irene.
Okay. Sawa, tumalizie na ili hapa. Mwambie mtu mmoja labda ambaye alifikiria labda kile kitu mmekitumia kama kiki. Labda una ngoma yako unataka kuileta hivi karibuni, ndio maana ukamwambia bana Irene au Irene ndio maana akakuposti ili ukija ukitoa ngoma upate nani kidogo.
Labda tu niseme kitu kimoja. Mi siamini kwenye kiki. Mi naishi maisha halisi. Kama nitatoa nyimbo haitohusika na kiki. Kuna mtu mmoja namuulizaga mara kwa mara, kwani kiki ni nini? Sijui umenielewa eh? Yaani kiki ni nini? Mimi ni mwanamuziki, ni msanii, ni mtu maarufu. Vitu vinanispot, umeelewa eh? Mimi naweza nikawa nataka kutoa nyimbo kesho kutwa. Nikatokea bahati mbaya labda hapa, ikatokea kituko chochote tu, nikafumaniwa. Sio umenielewa eh? Watanzania wameishi sana kuamini kila kitu ni kiki. Kwa hiyo lile fumanizi langu nikitoa ngoma, mtu anaanza kusema kiki yake ile ya kufumaniwa. Kumbe vitu vingine vinatokea kwenye ukweli tu. Yaani ni maisha kama maisha mengine ambayo watu wanaishi. Tusiishi sana kuamini kila jambo mtu anafanya ni kiki tu.